Mambo ni vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV.
Akaweza akajiweka Dar es Salaam
Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Kwa hiyo mtu wa kuona kitu kwa wachezaji Tabora atasema referee labda
Sasa unakumbuka moja kati ya taarifa ambayo inasambaa kwa kasi sana mitandaoni ikionyesha moja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ameuawa na watu wasiojulikana, licha ya walio wengi kuonekana kuguswa zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, na kila mmoja akionekana kwamba ameumizwa na namna ambavyo taarifa hii zimekuwa ni nzito kweli kweli.
awachezeshe wachezaji ambao kwamba askari fikiria vizuri, labda kidogo kuna baadhi ya wachezaji ambao sio mashaka ambao wako kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga wanaweza
Sasa basi, kupitia kwenye mitandao ya kijamii huko kumeibuka mambo mengi sana, huku kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuguswa hii.
Kwa hiyo hapo kwa unaona kidogo angalau hawa polisi wakawatumia na kwa bahati mbaya zaidi, sio bahati mbaya, yaani Yanga wakicheza tarehe 14 away, baada ya 1 tena tarehe 21 Dar es Salaam
Sasa Marekani imesema imeungana na wale wanaotoa wito wa kufanyika uchunguzi huru na wa uwazi na wa haraka kuhusu utekaji unaoendelea nchini Tanzania na mauaji ya kiongozi wa Chadema Ali Mohamed Kibao. Taarifa iliyotolewa leo Septemba 9, 2024 na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania imesema mauaji na kupotea kwa watu pamoja na kukamatwa, kupigwa na juhudi zingine za kuwaengua raia katika uchaguzi zilizotokea mwezi uliopita havipaswi kuwa na nafasi katika demokrasia.
Kwa utaona ratiba mbaya. Unamaliza game ya Taifa Stars leo unamaliza saa 1, unamaliza game maana ndio game inafuatia. Kwa wachezaji wale wa timu ya taifa wawili ule wanaweza kutokea kurudi Dar es Salaam kujoin na timu. Shida ni hao wachezaji wengine hawa ambaye kuna manake Yanga basi
Vitendo hivi vya kikatili vinadhoofisha haki zinazohakikishwa na katiba ya Tanzania. Tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia ya Bwana Kibao na kwa taifa kwa kupoteza maisha yake na uongozi wa kiraia.
simuoni Gamondi akijaribu wachezaji, kwa sababu labda itokee sababu mfano ikatokea
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimesema Marekani mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, hususan kwa baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha.
vipo ambavyo
Sasa hii imeweza kwenda mbali zaidi na kuonekana kwamba kunahitajika kuweza kufanya uchunguzi ambao ni wa karibu kuweza kujua nini ambacho kinaendelea kupitia kwenye haya masuala ambayo yamekuwa ni kama yanautetemesha hivi ulimwengu kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea.
na hapo sio Yanga tu,
Sasa nikusomee baadhi ya komenti za watu hapa wakiwa wametoa komenti zao kuhusiana na ubalozi wa Marekani, namna ambavyo umeguswa na hiki ambacho kimeendelea usiku ya leo hii, baada ya kuona kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipotea na kutekwa katika mazingira ya kutatanisha. Sasa mtu wa kwanza akasema kwamba waje sasa na timu yao ya SWAT waje waonyeshe watekaji wanapatikana wapi. Lakini mwingine anasema kwamba hii biashara ya kubadilishana mipira kuliko maisha ya wenzetu inatugharimu sana. Mwingine anasema hawa nao hawafai. Mwingine anasema hawa nao wana interest ya ajabu sana kuona namna ambavyo sisi tumekuwa tukipitia wakati mgumu. Lakini mwingine anasema kwamba damu nyingine nzito sana kumwagika. Mwingine anasema maumivu makali mno. Mwingine anasema hii nchi inakokwenda hii cheche hizi mwisho wa siku ni moto, usije ikawa kama Libya. Marekani sio kiumbe kizuri kabisa. Mwingine anasema kwamba taarifa zimetoka muda lakini zimewekwa public muda si mrefu. Mwingine anasema kwamba vitendo hivi vya kikatili vinadhoofisha haki zinazohakikishwa na katiba ya Tanzania. Tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia ya Bwana Kibao na kwa taifa kupoteza maisha ya kiongozi wake wa kiraia. Mwingine anasema bora Marekani wanakuwekea mguu la shingo hadharani huku umetekwa na kuuawa wasiojulikana. Mwingine anasema tuweni tuone kama mtatumaliza wote. Mwingine anasema hao wanaotumika tu kutupoza sisi vijana. Mwingine anasema safi sana Marekani kwa kuliona hili. Mwingine anasema inauma, ila hawa watu wa magharibi huwa wana kitu wanafanya kwa ajili ya legacy zao. Mwingine anasema watuwekee vikwazo akili zitukae vizuri. Mwingine anasema kwamba mpaka nimekumbuka huyu mzee ambaye alijipiga risasi. Mwingine anasema by the way, how is USA? Polisi wa dunia, kile kinachofanyika kule Gaza wanatoa matamko kama haya, kile kinachofanyika Libya, Iraq, Syria, Somalia na kinachoendelea DRC hatupaswi kuonesha kwa vidole. Mwingine anasema acha ushamba wa namna gani ambavyo kila mmoja amekuwa akionyesha hivyo. Mwingine anasema kwamba tupo tayari kufa kwa ajili ya taifa ila sio kuuawa nalo viongozi wakikaa kimya au kutuchukua hatua nyakati kama hizi ni sawa na kusign out death sentence. Mwingine anasema mmetuongeza namna huku Hamna kitu. Mwingine anasema hafu hii too much sana. Hii ni taarifa ya Marekani kutoka rambirambi, inahusu nini wewe mtu ambaye umekuwa ukiposti. Mwingine anasema Marekani ina issue tumeona inachochea ugomvi kwenye nchi nyingine kusababisha vita, mfano Libya. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja akiwa anaonesha ni kwa namna gani basi ameweza kufikia hatua, ameona basi kuna haja kubwa ya kuweza kuhakikisha namna ambavyo ilikuwa, hususan kwenye upande wa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakionyesha kuumia zaidi kwa kile ambacho kimeendelea. Kila mmoja ameguswa na yale maumivu ambayo yanaendelea baada ya kuona kwamba kuna haja kubwa ya kuiomba serikali iweze kuingilia kati haya masakata ambayo yamekuwa yakiendelea, hususan kwenye upande huu ambao umekuwa ukiwaumiza walio wengi na kuona kwamba kuna maumivu ambayo yamekuwa yakizidi kuendelea, hususan kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakionyesha kwamba wamepata maumivu. Mtu mwingine anasema kuna mbwa hapa wanakuja na kashfa kupinga kauli ya Wamarekani wakigusa tukio hili. Mwingine akasema kwamba uchunguzi usiokuwa na kikomo, hata ile wa Urusi hadi leo hakuna jibu na hakuna utekaji, ni Chadema tu. Mwingine anasema waendelee Urusi kwanza, waache kiherehere. Mwingine anasema mbona sisi hatujali, waambie. Mtu mwingine anasema hao ndio wauaji wanavyowaua wa Palestina. Mwingine anasema kwani nchi yao mbona kama tunafosiwa hivi, au sisi ndo tupo kwenye nchi ya watu? Mwingine anasema hawa nao ni mamluki tu, hakuna chochote. Mwingine anasema mbona wao hadi hawajamjua alimpiga risasi Tupac. Mwingine anasema kwani Marekani ni nani? Yaani sisi wenyewe hatuwezi kufanya mpaka tuanze kupangiwa na Marekani. Mwingine anasema haya mataifa mengine akizunguka haki, hebu tuyaachane nayo kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa kila mmoja ameonyesha ni kwa namna gani ameweza kuhakikisha hili jambo pia linaweza kwenda mbali zaidi, licha ya kwamba viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameendelea kulipigia kelele kwa ukubwa wake na kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuhakikisha basi haya masakata kama haya ambayo watu kupotea, kutekwa, kuuawa, kupotea katika mazingira ya kutatanisha na kuchukuliwa na watu wasiojulikana nafikia tamati na ukomo, kwa sababu kumekuwa na matukio kama haya ambayo yamekuwa yakipelekea kuona ni kwa namna gani basi kila Mtanzania au kila mwananchi anaishi katika mazingira ambayo ni salama, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakihitaji kuweza kuona waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni akijiuzuru, lakini pia IGP Wambura pia na yeye akiweza kujiuzuru, lakini na Awadhi ambaye ni kamishna wa operation huyu pia na yeye aweze kujiuzuru kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.